Karibuni sana wapendwa watazamaji wangu, karibuni sana tena. Nipo hewani kwa ajili yenu, nipo hewani kwa ajili yenu. Nimekuja kuwaletea somo la pesa. Wale ambao mnahitaji pesa, mmehangaika sana mkitafuta njia ya kupata pesa, ya kupata mfuto wa pesa, ya kuwa na roho. Kwanza nikuambie mpendwa mtazamaji wangu, kwanza pesa iko na roho. Kuna roho ya pesa, kuna roho ya pesa. Wapendwa, watu wengi wanakosa kuunganishwa na roho ya pesa kwa sababu hawajui njia wala namna ya kufanya urafiki na pesa ili pesa siweze kumkaribia. Kwa hivyo inahitajika ufanye nini? Ni Nabii Mwonaji ambaye anazungumza kutoka Nairobi, Kenya. Namba yake ya WhatsApp na ya simu ni +254720863293. Kwa hivyo mtazamaji wangu ambaye unanipenda katika channel yangu ya YouTube, ninakuomba ukaweze kufuatilia ninapotoa maelekezo haya yaweze kukusaidia na wewe kupata ufungulivu wa milango ya kiuchumi, kwa sababu uchumi umekuwa mgumu. Unachostahili kufanya ni kutafuta pesa ya noti ambayo unaweza ukanunua chakula. Kama hapa Kenya unaweza tafuta 100, kule Tanzania unaweza tafuta 1000. Hiyo pesa ukaichukua kwa mkono wako, ukawa unaweka manuizi, ukawa unaiombea kwa siku tatu, unasema wewe pesa, ninakupenda na ninaomba roho ya pesa ianze kuandamana na mimi kuanzia leo. Ninakupenda wewe pesa, ninaomba roho ya pesa iwe juu yangu, na pesa munipende, muanze kuja kwangu. Ninawapenda mimi na nyinyi, ninaomba munipende, muanze kuniroketi, muanze kunitafuta mahali popote nilipo, muanze kuja kwa mifuko yangu, muanze kuja kwa simu yangu, kwa benki yangu. Unasema manuizi, unaweka manuizi yale mazuri ambayo wewe unayajua wewe, ili utengeneze uhusiano na pesa. Kisa hii pesa utakuwa unalala, unaweka pale kwa kichwa mahali unalala kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na itakapo malizika siku ya tatu, unachostahili ni kuenda na hiyo hela, unaenda pale mjini ama maeneo ambayo kuna watu ambao wanaomba msaada. Ukishafika yale maeneo ya watu ambao wanaomba pesa, wengine mnawaona kwenye ma street wanaomba hela, wale watu ndio inastahili ile pesa ukawape. Ukisha kuwapatia wale watu wakitumia ile hela, itafungua milango yako ya pesa, itafungua milango yako ya kiuchumi. Kwa hivyo ninaelekeza jambo hili ili wale watu ambao mnataka kujaribu kuona vile Mungu anavyofanya, na nyinyi muanze kufanya hivyo ili muweze kujinasua kutoka kwa madeni, mjinasue kutoka kwa roho ya ufukara na umasikini. Pesa iko na roho, mpendo mtazamaji. Pesa iko na roho, iko na masikio inasikia katika ulimwengu wa kiroho.